Dar es Salaam. Kituo cha Huduma za Sheria na Haki za Binadamu kimezindua matokeo ya utafiti wa ripoti ya haki za binadamu Tanzania mwaka 2015, huku masuala yaliyozingatiwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Taarifa ya Bernard Bonda inasomwa na Saud Abdallah.
Hiyo Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, Jaji Robert Makaramba amesema kumekuwepo na changamoto za uelewa juu ya dhana nzima za haki za binadamu miongoni mwa wananchi wa Tanzania.
Inavyoeleweka na ilivyokubalika ni yale matendo yote ambayo yanahusisha taasisi ya serikali au serikali yenyewe na vyombo vyake, lakini vile vile serikali kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kutunga sheria za kulinda haki za watu.
Wake mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba amesema malengo ya kuzinduliwa kwa matokeo ya utafiti wa ripoti hiyo ni kuboresha masuala ya haki za binadamu nchini.
Nia ya kuboresha hali ya haki za binadamu hapa nchini kwetu, kwa sababu unajua pasipokuwa na haki ni rahisi sana nchi kuharibikiwa, kwa sababu haki ndio inafanya mambo yaende vizuri. Haki zikivunjwa sana, unakuta ndio hata vurugu zinaanza na hata amani inaweza ikatoweka kama hatuna haki nchini.
Utafiti huo umeonyesha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na ndoa za utotoni zimeonekana ziko juu, ambapo takriban kesi 2873 za ukatili dhidi ya watoto zimeripotiwa kwa jeshi la polisi katika kitengo cha dawati la kijinsia. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Sauda Abdallah wa ZBC.